Mambo vipi?
Mambo safi bro, inakuwaje?
Shwari, unaitwa nani na unatokea wapi?
Wa maarufu kama Emmanuel aka Kanywele Boy.
Eh bana, nini kimekuinspire mpaka unafika kwenye BSS na kuchapisha logo ya BSS?
Washindi waliopita ambao nishawaona mbele yangu, nishawaona wamefanya vizuri na mimi nimetamani kuwa kama wao.
Ndo wamekuinspire na wamekutamanisha kabisa uweze kuja kufanya na wewe ili uwe kama wao.
Yeah, of course.
Unaamini unakuja kutoboa uwe kama wao?
Yeah.
Eh bana, huyu anaamini anakuja kutoboa na anataka awe kama washindi waliopita. Moja ya wasanii ambao unahisi wametoboa kupitia hapa ni nani?
Kayumba.
Moja ni Kayumba, lakini kuna wengi wamekuja hapa wakaanguka. Mfano kama Konde Boy aliwahi kuja hapa akateleza, lakini alienda kupambana mwenyewe. Lakini wewe unaamini umekuja hapa unakuja kufanikiwa kwa mfano wa kumuona Kayumba, si ndio?
Ya, chochote itavyokuwa, maana matokeo anajua Mungu. Sio mimi siwezi jua itavyokuwa, ila vyovyote mimi niko tayari kwa matokeo yoyote.
Unaonekana umejiblandi, umependeza, ni mtu fulani hivi wa mikato ya kipekee yako. Kwanza ni black unayejikubali, ambaye hutumii kala za poda mzungu wala kitu fulani. Yeah. So kitu gani kinakufanya uendelee kujiamini mjini?
Kinachofanya niendelee kujiamini, najua.
Unawaambia nini watu ambao wanakusikiliza na watu ambao wanataka kufuatilia kazi zako?
Nachowaambia wawe makini tu muda wote, kazi zinaweza zikawa hewani au muda wote nikafanya maajabu makubwa.
Wanakupatia wapi na wanapataje kazi zako kupitia mitandao ya kijamii au kona mbalimbali?
Mitandaoni, mitandao yote napatikana kwa jina la Kanywele, yani ukisearch peji zote unanikuta.
Kanywele, yani YouTube, ma Netflix, ma Insta Live, manini yote unapatikana, hadi ma Google Play.
Ya, kila chocho.
Ebane, huyu ni Kanywele, nao tupo naye hapa katika BSS, mashindano makubwa sana ambayo amekuwa akiendelea kufanyika Tanzania kila mwaka. Hii ni tour ambayo inawakutanisha watu tofauti tofauti, huwezi amini, inawakutanisha watu mbalimbali kama unavyoona, watu wameshika magitaa, wengine wamesimama, wengine wanaendelea kufanya mambo yao. So tunaendelea kupiga story na mmoja baada ya mwingine. Embu neno lolote kwa watu ambao watakutazama,
Ya, watu wanatazama, nataka niimbe kidogo asikie nini kinajiri.
unaweza ukaimba tu.
Au sio?
Yeah.
Ya. Leo navimba, simshanivisha manyota. Shedi Mungu ndo anajua nilikotoka. Na mtoto kamenikata, leo anaona gere wote lonikacha. Haina noma tandana nakotaka. So kilelani noma kwa kukata. Wezo sina la ndo hivyo nisha data. Usijibebe mimi ndo nitakubeba. Basi jipende maana mimi nakupenda. Utachotaka nitafuata usiniache. Wenye mioyo kama sisi wachache. Sitokukari pia nitakupambania. Muni nikipenda ndilo siwazi. Nimedata, nimedata, nimedata kwako.
Hebane, hiyo nyimbo ni kali sana, ni nyimbo fulani hivi amazing ambao mtu yoyote akisikia lazima imuinspire, lazima aitafute iko wapi. Imeshatoka.
Hiyo nyimbo haijatoka hiyo.
Hilo goma halijaachiwa kwa sababu gani?
Hilo goma nililifanyaga nikalipotezea, ila leo nimeona
Hebane, kwa nini ulipotezea goma kali kama hilo ambalo linakwenda kukuamsha leo?
mchawi management brother.
Kwa hiyo hapa ulipo hauna management. Ni nani amekufanya ufike hapa bila management?
Ya, kama hivi. Alonifanya nifike hapa ni Mungu.
Mungu tu peke yake. Hebane, huyu anaamini Mungu ndo alomfanya afike hapa na anaamini Mungu ndo anaenda kumfanya awe star mkubwa sana hapa Tanzania. Mimi ni Mark Mo na huyu jamaa ajitambulishe tena ili watu wamjue kwa sababu kuna watu hawakulisikia jina lake vizuri.
Stan Kanywele man, matunzo zero.
Hebane, huyu anaitwa Kanywele. Vipi? Kwa nini unaitwa Kanywele? Unazo nywele kichwani ambazo zinakufanya uitwe Kanywele?
Ah, hiyo ni nickname tu, ila mimi naitwa Emmanuel.
Ebane, huyu anaitwa Emmanuel, nickname kama Kanywele the Boy. So unaweza ukampata YouTube, Instagram na mitandao kadha wa kadha. Mimi ni Mark Mo, naendelea kukudondoshea zile habari kali za town kutoka BM Online TV. So tuko hapa Makumbusho, tunaendelea kukiwasha. Ungana nasi.